Kabila zingine tuko na shida. Ruto amefuta watu wetu pale kazi, amenyang'anya vyeo watu wetu, amepea watu wake. Na sisi hatuwezi kubali ati mwanajeshi akuje kudictate, tuwaambie wewe Hairiri ulikuwa umepanga nini? Kazi yako sio kazi Hairiri. Keep quiet. Kairiri. Eh? Kairiri. Kairiri. Hairini. Hairini ama Kairiri? Hairini. Kairiri. Hairini. Nataka niambie Hairini. Wewe Kairiri, kazi yako sio kuongea politics. Kazi yako ni kwa keep quiet please. I'm end up. Order, order, order. Order. Nataka niambie mkubwa wa majeshi ya kwamba kazi yako tangu independent mwanajeshi hajawahi husika na siasa. Wewe uko kwa mshahara na unakula zaidi ya milioni 3. Sisi hatuna mshahara na sisi tuko na right ya kukosoa government kwa sababu sisi ndio tumefinywa. Hiyo kitu Ruto ndiye alikuambia ukuje utupatie message. My friend, tuko na wewe bamba kwa bamba. Ukitaka, nimesikia umepiga kule simu US ukaambia jamaa atutatuma DCI ama intelligence wakujwa ni mbadi. I'm ready. Mimi siogopi. Who is Kairiri? Kairiri ni nani? Kairiri sana pumua. Si pia mimi napumua. Sana vaa longi. Si pia mimi navaa longi. Sana kojoa. Si pia mimi nakojoa. Sana pupu. Si pia mimi napupu. Sana lala juu ya bibi. Si pia mimi nalala juu ya bibi. Si bibi yako ako na matiti. Si pia bibi yangu ako na matiti. Yeye ananishindia pesa na kirauni peke yake. Hakuna kunyoria. Na huyu president, nyinyi watu wa Mount Kenya ndio mlileta. Na sasa hivi mnatuambia tutanyoria. Nyamaza tuwatetee. Nyamaza. Mr. Speaker, nikimalizia kwa big respect. Nataka niambie maaskari wetu wa Kenya na wanajeshi, nimezungumza na nyinyi, wengine wameniambia waingii TikTok kwa kupenda kwao. Wanaingia TikTok kwa sababu mshahara pia imekatwa. Nataka niambie Ruto, nyinyi polisi na jeshi mmeniambia mnangojea tu 2027 mlinde kura ya Kalonzo Musyoka kama ya Matiang'i. Si mmeniambia nyinyi polisi na msikuje kunishika. Juu nyinyi ndio mnanipea information nyinyi. Na nikishikwa leo, tafadhali DCI Nurdin Haji, chukua simu yangu, chunguza polisi wale wamenipigia simu. Kwa sababu imesemekana Mluya, Mkamba, Mkisii, Mjaluo akiongea anafutwa kazi. Wanaweka Mkalenjin. Hapa kwa maidi, Wakalenjin wamejaa hapa. Wakalenjin wamejaa kwa ofisi. Ukienda hapa Buruburu, Wakalenjin. Ukienda hapa Matopeni, Wakalenjin. Idara yoyote inahusika na pesa, Ruto hataki kuweka kabila ingine. But Ruto, I want to tell you, nataka nikuashue. Coming 2027, believe me, upende usipende, utume Hairiri, usitume Hairiri, utume sijui Nurdin Haji, usitume Nurdin Haji, pack and go home.
Kasongo must go. Home.
Nikimalizia Mr. Speaker, for big respect, nikimalizia, mimi nataka niseme nyinyi wa Kenya, katiba yetu inaruhusu watu kujieleza.
Azege.
Saa hii Mr. Speaker, venye tunaongea, wanafata Babu Owino bamba tu bamba. Wamewacha Waluke mwenye aliiba 300 billion.
Anne Waiguru.
Wameacha Anne Waiguru mwenye aliiba.
Ruto mwenyewe.
Pia Ruto mwenyewe amejisahau, alikula 700 billion.
Yes.
Kuna mtu mwingine akaapa Kaboko. Huyu Kaboko. Hii bunge ndio kusema ukweli. Kama parliament imeshindwa kuwakilisha wananchi, hata kama wewe uko kwa serikali, Ukileta mchezo wewe utatoka hapa bio. Sisi kama Wakenya tunapitia maisha ngumu, na Babu Owino hata hajaiba 10 bob. Mkitaka kufuata Babu Owino, mshike Mudavadi alikula embassy, Wetangula alikula embassy ya Kenya.
Yes.
Mudavadi aliuza makaburi hapa.
Makaburi.
Kalonzo wewe unajua.
Anauza hadi makaburi.
Mudavadi mpaka anauza shamba ya marehemu kuzikwa. Anauza. Huyo si Mluya.
Anu Waiguru.
Sisi Waluya tunaogopa maiti. Kama Mudavadi anaweza uza shamba ya maiti, huyo sio Mluya.
Pesa za
Tunasema hivi, tafadhali Mr. Speaker, go and tell Ruto kama anataka corruption, yeye mwenyewe aanze na yeye ajipeleke ndani.
Yes.
700 billion alikula.
Yes.
Na sisi kama samaki ndogo akitushika, mimi hata sasa hivi kuuliwa, unaona Speaker, nikiuliwa mimi nitajua Ruto ndiye ameniua. Nikizikwa na mnyonga State House.